Karibu sana kwenye tutorial. Hii ni part 1 ya beat ya trap. Part 2 itakuja baada ya mtu kuingiza vocal, then tutaonyesha jinsi ya kufanya finalizing nzima ya mixing pamoja na mastering. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo chini ili tunapoweka tu video yetu uweze kuipata. So beat yetu ya trap tulianza na kuset tempo yetu, tuliweka tempo 122 kutokana na mtu aliyekuwa anaimba jinsi alivyokuwa anaimba, ambao tempo ilikuwa ya speed hiyo. Then baada ya kupata tempo yetu tukachagua drum zetu, then tukaweka drum zetu, kuweka drum, then tukaanza na create kwanza snare ili tupate mwongozo, tujue kiki tunaweka wapi, vitu kama hivyo. Then snare zilipiga hivi, ilikuwa tu simple. Baada ya hapo tukaja tukapiga hi-hat ambazo zilipiga. Ukiangalia hii part ya kwanza hapa na hii part ya pili vinafanana, haikuwa na tofauti sana. Then tukaweka hizi hats open ili kutupa tulaza kwa hivyo. Then baada ya hapo tukapiga kick. Kick zili sound hivi. Baada ya kumaliza kiki tulipiga A808 kwa ajili ya bass. Bass ni muhimu sana kwenye trap, yaani bora ukosee vingine, lakini bass uitengeneze iwe sawia. Then baada ya kumalizana na 808, tukaja tukaweka kwanza hii vox, tuweka hii vox ambayo ina sound ambayo ni go vox. Then baada ya hapo tuliongeza snare ili snare inapopunch punch kwa power. Then baada ya hapo tukaingia kwenye vinanda vyetu. Hii kinanda kipo kwenye kuanzia nadhani FL 19 au kuanzia hii FL 20. Hii ni free kabisa VST. Kwa hiyo hata sikuwa na haja ya mpaka ni download VST za nje ndio nitoe sound kali, hapana. Hii VST hii inatisha. Ambao tulichagua kinanda chetu iko organ tone, hiki ndio kinanda cha kwanza tulichoanza nacho. So kodi yetu ya mwanzo ilikuwa hivi. Hiyo ndio kodi ambayo ilitupa mwongozo wa beat nzima itakuwaje, changanya na zile drum. Then tukafuata hii. So tukawa tunarudia zile zile kodi lakini tunabadilisha vitu kadhaa. Then tukafuata kitu kingine. Zote hizi zimetumia kinanda cha Toxic Biohazard. Beat ya trap inapenda vitu kama hivi, vitu kama bell ukiviweka then ikawa yani ndo vinachangamsha beat. Tukaongeza kingine. Then tukaja tukatumia na expand kidogo kwa ajili ya vitu kadhaa. Tukapiga na hizi zitalia sehemu ya bass. Then tukaweka na hizi Hizi kwa ajili ya kama beat imezima hivi, labda unataka kuruhusu au kuna sehemu imezima unataka pachanganye kidogo ndo beat ianze, then tukapiga vitu kama hivi, sound hivyo. Basi beat yetu ndio ilikuwa hivyo, then tukaipanga kama unavyoiona. Tukatumia some FX sounds, then ina sound hivi, ina sound hivi.
Wetu.
Kwa beat inaendelea, ipo chini ya production. Tukisha record then tutaonesha finalizing nzima inavyofanyika na mixing ilivyoanzia mwanzo mpaka tukafikia kwenye mastering. Usisahau kusubscribe channel yetu ili usikose video zijazo, uwe wa kwanza kuzitazama. Asante sana.